Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Always, the Bible is telling us when God, he talked to Ezekiel, he said, go somewhere in the desert there.
Wakati wote Biblia inatuambia Mungu alipozungumza na Ezekieli akamwambia nenda mahali fulani jangwani,
So the dust and the dead bones.
akaona mifupa mikavu.
Ezekiel, he kept watching it.
Ezekieli akaendelea kutazama.
And God said, what do you see?
Mungu akamwambia unaona nini?
I said, I'm seeing the dead bones.
Akasema naona mifupa mikavu.
You are very right.
Akamwambia uko sahihi kabisa.
Another thing, I'm seeing the dust.
Kitu kingine naona vumbi tu.
I said, those are my people.
Akasema hao ni watu wangu.
That dust is the skin of my people.
Hiyo vumbi ndio ngozi ya watu wangu, ndio ngozi za watu wangu.
It's the skin of my people. Those bones is the bone of my people.
Ile mifupa ni mifupa ya watu wangu.
But I'm here to tell you one thing.
Lakini nakwambia kitu kimoja, fikra zangu zimebadilika.
My mind now have changed. I want to demonstrate something that generation they will know that my plan to those who believe in me
Nataka nidhihirishe kitu fulani ambacho vizazi watajua kwamba mpango wangu kwa wale wanaoniamini ni mwema wakati wote, ni mwema wakati wote.
is always good. Is always good. Something happened immediately.
Kuna jambo likatokea ghafla, akatamka neno, mifupa mikavu ikapokea uhai.
He speaking the word. Dead bones get alive. What the meaning of it?
Nini maana yake?
The meaning is God always, for those who believe in Jesus, He has always good plan.
Maana yake ni kwamba Mungu wakati wote kwa wale wanaomwamini Yesu ana mpango mwema wakati wote.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mahali ulipo,
The place you are, any place that the devil will put you, today you're going to come out.
mahali popote shetani alipokuweka, leo unaenda kutoka, unaenda kutoka.
You're going to come out. If they kill your business, they put your business in hell,
Kama uliua biashara yako, wakaweka biashara yako kuzimu, inaenda kuinuka tena.
it's going to rise up again. I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu mahali hapa hapa.
Your business is just dying, losing, losing.
Kuna wengine biashara zimekufa.
Saying, God, I'm a believer, I'm praying.
Unasema kwa nini Mungu na mimi naomba?
I was praying, but I don't know.
Nilikuwa naomba lakini sijui.
But I'm here to tell you, everything that was taken
Lakini kwa hapana, chochote kilichochukuliwa kinaenda kurudi tena.
is going to come back. Enemy, he kills all the army of Israel.
Adui aliua jeshi lote la Israeli, aliwaua wote kwa sababu walikuwa ni wateule kama nilivyo mimi na wewe.
He killed all. But because they were chosen one, like me and you, he speaks the word.
Alitamka neno, mifupa mikavu ikapata uhai, mifupa mikavu ikapata uhai.
Dead bones get alive. Dead bones get alive. The same thing today in your business, in your talent, in your job, in your talent, in your circumstance, in your prayer, in everything, the dead bones is going to get alive.
Hivyo hivyo leo kwenye biashara yako, kwenye kipawa chako, kwenye kazi yako, kwenye kipawa chako, kwenye hali zako, kwenye maombi yako, kwenye kila kitu, mifupa mikavu inapokea uhai, inaenda kuinuka tena
Everything is going to rise up again. Because of one thing.
kwa sababu ya kitu kimoja.
When I was praying, said, my plan is always to make my children happy.
Akasema mpango wangu ni kuwafanya watoto wangu wakati wote kuwa na furaha.
The mind of God is always
Kwa mpango wa Mungu wakati wote ni kukomboa maisha yetu,
is to deliver us. To deliver everything that devil has stored in us.
kukomboa kila ambacho shetani ameiba kwetu.
I'm here to tell you, anything you lost, that the devil is the cause of it.
Niko hapa nakwambia, chochote ulichopoteza ambacho shetani ni chanzo, shetani ni chanzo, kinaenda kurejea, kinaenda kurejea.
Devil is the cause of it. It is going to come back. It's going to come back. If you lost your business, if you lost your talent, if you lost everything, it's going to come back.
Kama ulipoteza biashara yako, kama ulipoteza kipawa, ulipoteza kila kitu, kinaenda kurudi.
Some of you, you have lost a family relationship.
Baadhi yenu mmepoteza mahusiano mazuri ndani ya familia, mmepoteza kabisa, lakini Mungu anaenda kuhuisha tena,
You have lost. But God is going to restore it back. He is going to restore it back.
anaenda kuyarejesha tena.
If you lost your business, if you lost your business, and the cause of that is devil, is going to give you even spiritually.
Kama ulipoteza biashara yako, kama ulipoteza biashara yako na chanzo cha jambo hilo ni shetani,
Take it, take it, take it, take it.
anaenda kurejeshea kiroho akisema chukua, chukua, chukua.
Others calling inside.
Wengine ni wito ndani yao,
Devil has been hinder their calling.
shetani ameuficha wito wao, ameuzuia wito wao.
Hinder their calling. But I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja, uko moto wa kukubatiza, kuna upako wa kubatiza vitu kwa.
There's a fire to baptize things to become clean, things to become clear.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.